Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika session hii. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia session hii na Mungu akubariki sana. Nikuombe tu share ujumbe huu na watu wengi zaidi na Mungu aendelee kukubariki. Tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kipindi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako Bwana. Ninafunika kipindi hichi kwa damu ya Yesu. Naenda kinyume na kila nguvu za giza na kila mipango ya kuzimu. Haina mamlaka juu ya kipindi hichi kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako Bwana ukazidhihirishe katika somo hili Mungu la kuombea ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo ninatamani nikupe faida kadhaa, nikutie moyo zaidi wewe ambaye unaombea ufalme, lakini ambaye unatamani kuendelea kuombea ufalme. Ipo faida kubwa sana ya kuombea ufalme. Unalindwa, unakuwa na ulinzi kama vile ambavyo tunaona rais analindwa, analindwa na majeshi, analindwa na walinzi wa kila aina. Sio rahisi kumsogelea rais, sio rahisi. Sio rahisi kabisa kwa sababu ulinzi wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi ambao tumetolewa katika ufalme wa giza na katika ufalme wa nuru, tunapojiingiza moja kwa moja na biashara na commitment katika ufalme wa Mungu, tunakuwa na uhakika wa ulinzi hata zaidi ya rais anavyolindwa. Tunaambiwa katika Zaburi ile ya 91 pale anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa hiyo unapokuwa na unaombea ufalme, unajishughulisha na mambo ya ufalme, moja kwa moja unakuwa na mapenzi ya dhati na Mungu. Unakuwa umempenda Mungu kwa sababu unajishughulisha na shughuli zake, unajishughulisha na ufalme wake. Na katika session hii ninapenda nikutie moyo. Wakati fulani nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4 naenda kidato cha 5, Roho Mtakatifu akaniambia anataka nitumie kuleta ufalme wake katika shule ile ambayo ninaiendea. Na wakati ninaenda katika ile shule sikujua mazingira yatakuwaje na nitafanya nini, lakini Roho Mtakatifu aliweka kitu ndani yangu kwamba lazima niende nikaombe, tena maombi ya usiku ili kuleta ufalme wake katika ile shule. Nimefika katika ile shule na nikakuta kuna chumba ambacho nadhani Mungu alikiweka tayari. Kilikuwa chumba hakitumiki na mtu. Kilikuwa ni chumba anatumia viongozi, lakini baadaye viongozi wakawa hawahitajiki tena kutumia hivyo vyumba. Kwa hiyo ndani yangu nikasema okay, hapa ni sehemu sahihi na natakiwa nianze kuomba. Na Roho Mtakatifu akaniambia kupitia wewe nitaleta uamsho katika hii shule ya maombi na nitaleta ufalme wangu mahali hapa. Kwa hiyo nikaanza maombi ya usiku, na kumbuka siku ya kwanza ninafanya yale maombi, kesho yake jirani yangu pale akaniuliza, ni kuna mtu nilimsikia naomba usiku and ni kama vile ninavutiwa na maombi yale, ni kama vile ninakuwa impressed, natamani nimjoin. Nikamwambia, unatamani kumjoin? Sasa nikushauri ni vizuri kama unaweza basi umsikilize huo muda naomba, alafu umfuate. Hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo sikumwambia ni mimi na sikutaka kufanya vile kwa sababu Bwana aliniambia atawaleta watu yeye mwenyewe bila mimi kufanya matangazo, bila kuambia Bwana ni kuna program hii, kuna program hii. Nilikuta kuna vipindi vya dini vya shule, lakini uamsho kama uamsho wa maombi ulikuwa haupo. Kwa hiyo the second day ninaenda kwenye maombi, ninaanza maombi, akaja yule dada. It was like, oh, kumbe ni wewe. Okay, so let's join these prayers. Kwa hiyo nikaendelea na yale maombi ndani ya muda mchache. Ndani ya muda mchache I can say chumba kilijaa watu, kilikuwa hatutoshi tena. Na ile shule ilikuwa ni hostel kwa wanawake na hatukuwa wengi. Tunaweza tukasema ni kama less than 100, ni kama 100 hivi au kidogo, au hatujafikia 100. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa hostel. Na chumba kile hakikutosha. Kwa hiyo nikapata msukumo wa ndani tuhamie katika bwalo la chakula kwa sababu linakuwa liko free na ile mida ni kama kila mtu ameshamaliza prep, ameshamaliza kusoma, ni muda ambao ni wa maombi. Kwa hiyo tukahama pale, tukaingia kwenye bwalo. Ilikuwa ni uamsho mkubwa sana ambao Ulitokea katika ile shule ya maombi. Ilikuwa inafika kipindi tunakuwa watu wengi sana, hata zaidi ya nusu ya watu ambao wanakaa hostel. Kumbuka hostel kuna watu wa dini mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali, lakini walikuwa wana join wote. Sikukifanya hichi kitu cha dini, nilikifanya kitu hichi cha uamsho. And really kulikuwa kuna powerful prayers mahali pale ambazo zilikuwa zinasababisha tukiamka asubuhi kwenye ile eneo tulikuwa tunafanya parade, unakuta irizi zimechimbuliwa ziko juu pale, malaika wamefanya operation. Tunakuta kuna vitu ambavyo Mungu anatokea anatulinda. Kuna kipindi Mungu tena akaniongoza, badala nikaendelea na yale maombi ya usiku, and actually I was leading the prayers, lakini mchana nikawa na session pia ya maombi na maombezi. Sasa achana na usiku, ni maombi yalikuwa ya kutengeneza wanajeshi waombao. Mchana ilikuwa ni kuombea watu wote sasa wenye shida mbalimbali. And mchana nilikuwa nafanya over the weekend, namshukuru Mungu kwa hilo. Na wakati ninafanya ile, Bwana alikuwa anafanya, anawafungua watu kwa viwango vikubwa sana, in such a way mpaka kuna watu ambao walikaa chini wakasema, hapana, huyu ni mwanafunzi mwenzetu, ni inawezekanaje akawa anaweza akaombea watu wakaanguka wakalipuka mapepo? So hapana, huyu lazima atakuwa ni Freemason. Ikawa ni uchafuzi wa hali ya juu pale katika ile shule. Na anyway, because mimi nilifanya assignment ya Mungu, nilikuwa najua Mungu mwenyewe atalisimamia, atasimamia kila kitu na hakuna atakayeweza kunidhuru. Why? Because I'm working for the kingdom. Niko nafanya kazi na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na nani anayeweza kunigusa? Hakuna. Kwa hiyo wakati wananipa tuhuma hizo, and it was ni kama watu wawili tu ambao walikuwa na hiyo impression, hapana bwana, huyu lazima atakuwa Freemason, hapana bwana, haiwezekani bwana, huyu mwanafunzi mwenzetu tu hapa anaombea watu, mapepo yanalipuka, wanafunguliwa. Hapana. Basi mimi nilipata zile taarifa, but nikasema Bwana, kazini ya kwako. One of them katika hao wawili alikuja kwangu akaniambia, kuna kweli kuna maneno nimekuwa nikisema about you, Freemason and all that, lakini naomba nisamehe. Nikawa nimemalizana naye. The other one ambaye alikuwa ndo anavumisha zaidi, there's something really happened ambacho Mungu alikifanya mwenyewe kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, lakini pia as a respect kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu unaposimama katika kazi ya Mungu, unaposimama na ufalme wa Mungu, Mungu anakulinda. Kuna watu ambao watakuwa pushed away, kuna watu ambao watasogezwa mbali ili wapishe lile kusudi la Mungu liendelee mahali pale. Kwa hiyo that's why hata kwenye clips za nyuma nimewahi kukwambia kwamba nimewahi kusema kwamba lazima tuheshimu wachungaji. Lazima kuheshimu wachungaji kwa sababu wale wamepewa na Mungu, wamepewa na Mungu neema ya kusimamia ufalme wa Mungu. Kwa lazima to respect kile ambacho wachungaji anapewa. I was not a pastor, na hata kundi ambalo nilikuwa naliongoza lilikuwa ni wanawake, lakini I'm telling you, watu wanaosimama na ufalme wa Mungu, don't ever mess up with them, because if you're gonna mess up with them, Mungu aliyewatuma yeye atashughulika na wewe. Ukiangalia katika kitabu kile cha Mikali, nadhani hii nimeshawahi kuisema katika clip ya nyuma hapo ukifuatilia, Samuel wa pili 6 mstari wa 16, pale ambapo Mikali alimdharau Daudi, alimdharau mtumishi wa Mungu. Kilichokuja kumtokea, alipata utasa katika maisha yake. Kwa hiyo I'm telling you, wewe ambaye unadili na ufalme wa Mungu moja kwa moja, unashughulika na ufalme wa Mungu kwa kuombea, my dear, you're not gonna be the same. Lazima Mungu atakulinda kwa namna ambayo sio ya kawaida. Lazima utakuwa na special treatment because you're touching the heart of God. Unagusa ule moyo wa Mungu. Nikasema juzi, lazima una prayer point, mwombee mchungaji wako, mweke mbele za Mungu, ombea kazi ya Mungu, eka mapenzi ya dhati katika kazi ya Mungu, na Mungu ataweka mapenzi mengi zaidi kwako. Na kuna vitu you will never pray for them, kama nilivyokuambia, hautaviombea. Number 2 I can say for today ni kuombea kazi ya Injili. Ombea kazi ya Injili. Katika Mathayo 7 Mathayo 10 na mstari wa 7 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Agizo kubwa tulilopewa, Great Commission that tumepewa na Bwana Yesu alipoondoka duniani ni katika Marko 16:15, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. This is great assignment katika ufalme. Na hii inahusiana na ufalme wa Mungu moja kwa moja, kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. So unaposimama, unapokaa na kuombea Injili, kuombea uinjilisti, ombea kazi ya Mungu ya kuhubiri Injili, hata kama wewe mwenyewe haujaenda, lakini pray for those who are going for evangelism vijijini, sehemu mbalimbali, ombea Injili. Ukikaa kuombea Injili, kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu atatenda kwenye maisha yako. Kwenye hili pia napenda kutoa personal testimonies ambazo zitakuinspire yale Mungu amefanya kwenye Injili. Kuombea Injili ni kitu ambayo Mungu nimeona akifanya kwa namna ya ajabu. Sio kuombea tu Injili, lakini unatakiwa ujiingize katika kufanya Injili. Nakumbuka wakati ninafanya mission za vijijini, nikitoka kijijini, kutoka kwenye mission moja, lazima nina muujiza ambao kwa kweli hata sikutarajia. Muda ni mchache, siwezi kusema shuhuda zote ambazo Bwana amefanya kwa kujishughulisha na ufalme wake, kuombea Injili na kujihusisha na Injili moja kwa moja. Ni mengi ambayo Mungu amefanya. Lakini leo nataka nikutie moyo na hili. Kipindi fulani Roho Mtakatifu alinipush katika moyo wangu, akaniambia natakiwa niende nikaombee mkutano sehemu fulani. Ule mkutano ulikuwa unafanyika mkoa mwingine. Mimi niko chuo kikuu, niko nadhani mwaka wa kwanza, niko likizo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia unatakiwa usafiri kipindi hiki, nenda kaombee ule mkutano. Na nikawaza, nilikuwa sina pesa, nilikuwa na kama na 15,000, nitafanyaje, nitaishi vipi? Ila Roho Mtakatifu nikasikia sauti ndani yangu kwamba nenda kafanya kazi yangu, kwa sababu ni kazi yangu, I will take care of you. Kwa hiyo ile hela niliyokuwa nayo nadhani kama 15, nikasafiri kwenda ule mkoa. By that time nikafika na nikawa sehemu ya kukaa ikawa changamoto, ila nikapata rafiki yangu pale akaniambia, okay my dear, unaweza ukaja tukakaa pamoja tu na mazingira ya nilionayo. Mungu ambariki sana yule dada kwa moyo wake popote alipo. Bwana akamtendee makubwa kwa sababu aliniwezesha kukaa kwake ili nifanye kazi ya Mungu. Wakati nimeenda kwenye ule mkutano kuombea, pastor ambaye alikuwa anasimamia mkutano nafahamiana naye, na alikuwa tu vizuri kiuchumi, ambako ningeweza kumwambia mchungaji, ninakuja kuombea mkutano, ninahitaji nisaidie nauli, angenipa nauli, angenipa na ziada, but Holy Spirit said no, I'm going to take care of you. Kwa hiyo nikakaa katika ule mkutano siku, nadhani ilikuwa ni mkutano wa siku 7. Siku ya mwisho ninarudi sasa kule ambako nilikuwa nimefikia, ninarudi nyumbani kwa sababu nilikuwa natembea. Rafiki yangu yule alinipa hifadhi ya kukaa kwake na kula jioni kwa sababu nilikuwa ninafunga. Lakini uwezo wa kunipa nauli ilikuwa ni ngumu, so nikawa natembea kurudi. Nilikuwa kama kwenye reli hivi ninatembea. Wakati natembea kwenye ile reli narudi, nikawasha simu kwa sababu simu nilikuwa nimeizima. Wakati nimeiwasha ile simu, nikakuta kuna watu wamenitafuta. Mmoja wapo alikuwa ni babangu mzazi, na nilipomtafuta akaniambia, mwanangu, kuna fedha hapa ninayo, nadhani 400,000 au 5, ninahitaji nikupatie. I was surprised kwa sababu baba yangu alikuwa ni mtu ambaye namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa na juhudi za kuhakikisha naenda shule and all that, lakini alikuwa hela mpaka uipate lazima uje na document za chuo kuonyesha kwamba ada ni kiasi fulani, nini kinahitajika. Lakini siku ile alinipatia fedha ambayo sikuwa na vielelezo navyo kwamba ninahitaji pesa hii kwa ajili, alinipatia, na hiyo ilikuwa ni muujiza kwangu kumiliki 400,000, 500,000 nikiwa nasoma chuo. That was a miracle, kwa sababu pia nilikuwa nahitaji mahitaji mbalimbali, nilikuwa nahitaji kurudi, na ni kuna vitu kama vya mkutano nisingeweza kumwambia kwamba baba, ninaomba nipatie pesa, ninahitaji kusafiri kwenye mkutano, asingenielewa. So akanipatia ile pesa. Nikasema wow, nimekuja kufanya kazi ya Mungu na Mungu amenitendea. This is amazing. Ukisoma katika Luka ile 5 mstari wa kwanza mpaka 6 pale, hii habari najua wengi tunaifahamu, kitabu kile cha Luka.
Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza nasema, ikawa makutano walipomsonga kuwakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikakatika. Hii story ni ndefu, nadhani tunaijua. Hawa watu walikuwa wanajaribu kuvua usiku na hawakupata chochote. Lakini Bwana Yesu alipokuja akatumia mtumbwi wao. Bwana Yesu alikuwa anawahubiria watu hapa. Alikuwa anawahubiria watu na mkutano walimsonga. Asa wanamsonga. Zamani kulikuwa hamna stage, hamna nini wanaweka ma stage ya mkutano. Kwa sababu wamemsonga. Akaona vile vyombo pale pembeni, akavitumia. Vilikuwa ni akasema, akachukua katika chombo kimoja ndicho chake Simoni. Alipokitumia kile chombo, my dear, hawa watu jana walikesha hawakupata samaki. Fuatilia vizuri hii story, najua unaijua, lakini isome tena. Walipoachia mitumbwi yao ikatumika kwenye Injili. My God, Bwana Yesu alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anafanya Injili. That's what I'm telling you. Ukijieka ndani kwenye Injili, ukajishughulisha na Injili, you will never be the same. You will never be the same. Kuna vitu ambavyo umekuwa umestruggle navyo, una struggle navyo every time. But if you commit yourself in this, if you commit yourself in this Injili, Mungu atakutendea mambo ya ajabu. Ninataka nikwambie nini Mungu alifanya. Niliachia mwili wangu uje ukaombee mkutano. Mchungaji yule hakuwa anajua, nobody knew about it. Ni mimi na Mungu tulikuwa tunajua. Mwili wangu nikautoa. Bwana, ninautoa mwili wangu dhabihu. I'm gonna pray for this crusade. Nimeenda nikaombea ule mkutano, namaliza mkutano, napata fedha ambayo nilikuwa ninahitaji sana. Ninahitaji sana. Na kulingana na mazingira ambayo baba yangu alikuwa kupa hela sio kirahisi sana. So sio hilo tu. Baada ya kuongea naye nikapata pia call ya mtu mwingine. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Akaniambia naomba tuonane. Nikaenda nikaonana naye. Nilipoonana naye it was a surprise. Akaniambia kuna watu wako Dar es Salaam, kuna wazungu fulani wako Dar es Salaam, and I'm going to connect you with them. Moyoni nasema wow. Mungu anafanya yale ambayo si kweli nilikuwa na uhitaji nayo, but I didn't take time kushughulika nayo. Sikushughulika nayo kwa sababu nilikuwa nashughulika na ufalme wa Mungu hapa kwanza. Kwa hiyo akaniambia nitakuconnect, kuna kazi fulani inabidi ufanye nao watu hawa na watakulipa. Nikasema wow. Akaniambia kwa sababu uko likizo utafanya nao kazi na watakulipa. Kweli, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata nauli, kwa sababu nilienda sikuwa na nauli. Baba yangu ameshanipatia pesa, nimepata nauli na nikaa naamini ile pesa ingenisaidia kodi, kwa sababu nilikuwa nimepanga chumba mtaani, ingenisaidia kodi na mahitaji mengine. Kwa hiyo kwa kweli hata huyu kuniambia kuna kazi, nikasema ni sawa, tayari na kodi na nini, yani ni sawa. Nikafika Dar es Salaam. Yani kwa mara ya kwanza sijawahi kumiliki mamilioni ya hela. Ni millions of money. Nikaanza kuzimiliki baada ya kufanya kazi, kukutana na watu wale, na nikafanya nao kazi vizuri, kazi yao nikawakabidhi kwa uaminifu, and they paid me, wakanilipa pesa nyingi. I was surprised. Nilishangaa kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa hivyo vitu, lakini nilipotii sauti ya kwenda kuombea Injili, nilipotii sauti ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, Mungu alifanya ziada hata ya mengine ambayo I was not presenting them kwa mzigo.
My dear, ombea ufalme. This is a time that lazima tujiweke zaidi kwenye ufalme. Unajua kitu ambacho kinatokea sasa hivi, tunakuwa na Ukristo ule wa kisanii, naweza nikasema ni Ukristo wa kisanii. Why? Because wewe unasema ni Mkristo, you're born again, you are dealing with the kingdom, lakini in reality you don't deal with the kingdom. Uko busy tu na mambo yako, uko busy na shughuli zako, uko busy na mambo yako mengine, and you neglect the kingdom of God, na unasahau kujiweka zaidi katika ufalme wa Mungu. Lakini at the end of the day utarudi kwa Mungu, umwambie Mungu, ninahitaji hiki, ninahitaji kile, nina shida hiki, nina kile. Lakini kwa nini haukujitoa sana katika ufalme wa Mungu? Kwa nini haukujitoa zaidi katika ufalme wake? Kwa nini unasema you are a Christian, mtu wa ufalme, lakini haujishughulishi na huo ufalme? It's a time lazima Ukristo wetu uende sawa kwa kujishughulisha zaidi na mambo ya ufalme. Tujishughulishe zaidi. I don't say kwamba tusifanye kitu kingine, lakini I'm putting more emphasis kwamba we should put ourselves katika category ya kufanya kazi katika ufalme. Kufanya kazi katika ufalme. Ni muda unakimbia na nina dakika chache hapa. Ninataka pia nikwambie, nikutie moyo katika kuombea ufalme. Nimesema utaombea wachungaji, utaombea injili, utaombea kazi ya Mungu, utaombea vitu vingi katika ufalme, lakini usisahau kuombea watoto. Watoto ndio ufalme wa Mungu ambao anauandaa. So get time katika hii ya kuombea ufalme. Ombea wamama wajawazito ambao wanakuwa wanakaribia kujifungua ama wanaombea ili ile mbegu iliyo ndani shetani asiichukue. Adui right now anatafuta sana watoto, kwa sababu akishaweka ile mbegu yake ya kichawi, akishaweka mbegu yake ya uharibifu, ina maana yule mtu anakuwa akiwa tayari yuko katika ufalme wa giza. But if you take time praying for the kingdom, ukaombea watoto, ukaombea wajawazito, utakuwa umefanya kazi ya kumnyang'anya shetani watoto. Utakuwa umefanya kazi ya kuondoa katika ufalme wa giza na kuweka katika ufalme wa nuru wa pendo lake. Kwa hiyo ombea wajawazito, ombea watoto, hata kama wajui, ombea. Kuwa na list ya hospitali, andika hizo hospitali zote unazozijua, mkoa ulipo, sehemu yote ulipo, pray, ombea, ombea. Kuna watoto wanatolewa kafara, wanatolewa kafara. Ukiomba unakuwa umeleta ufalme wa Mungu hapa duniani katika watoto. Ukisoma Walawi 25 na mstari wa 46 anasema, nanyi mtawafanya kuwa urithi wa watoto wenu badala yenu. Kwa watoto wanakuja kuwa warithi. Kwa watakapopandiwa ufalme wa Mungu ndani, utakapoombea watoto wa Mungu moja kwa moja utakuwa umefanya kitu kikubwa katika ufalme wa Mungu. Utakuwa umetengeneza ufalme wa Mungu kupitia watoto. Ni muhimu sana sana kuombea watoto. Ombea, sio watoto wako tu, ombea watoto wote, ni kanisani kwako, ni popote pale. Shetani anatafuta watoto. Maajenti wa kuzimu wanatafuta sana kuinvesti mbegu kwa watoto. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuombea watoto, kwa sababu Mungu amekuweka ili ufanye kazi katika ufalme wake. Usipofanya anavyotakiwa, basi utakuwa na la kujibu. Ukisoma katika Zaburi 8 na mstari wa 2 anasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na kujilipiza kisasi. Tunaambiwa vinywani mwa watoto wachanga. Watoto wachanga tayari wanawekewa mbegu wakiwa wadogo. Sasa hii mbegu inawekwa na nani? Na wewe. Wewe ambaye tayari uko katika ufalme, ambao unajua siri ipi, waombee, ombea, ombea department ya watoto. Kanisani kwako kuna department ya watoto, hakikisha unawaombea watoto hawa, kwa sababu utakuwa unaweka ufalme wa Mungu. Shetani hatapata nafasi kwao. Shetani atapata hasara kwa sababu wewe unaombea ufalme wa Mungu, unaombea hawa watoto ambao ni taifa ambalo Mungu analiandaa. Kwa hiyo tukiangalia wenzetu wako very busy kuweka kitu kwa watoto wao, wanapelekwa madrasa wakiwa wadogo sana, wanafundishwa, wanasoma, na unakuta ni madrasa ni kila siku. Akitoka kwenye madarasa ya kawaida anaingia kwenye madarasa ya elimu ya dini. Lakini as Christians we have neglected this to the level ambayo watoto wapo tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuombee Tuombee watoto, lakini pia tuangalie namna ya kusapoti huduma ya mtoto, huduma ya watoto, namna ya kuwapa mafundisho watoto. Ukiwa na watoto pale nyumbani, ukiwa na watoto hata ni kanisani, angalia namna ya kuweka ufalme wa Mungu kwao. Tengeneza program za watoto ambazo zitawasaidia kujifunza neno la Mungu kila siku. Na kwa kufanya hivyo, utakuwa umefanya kitu kikubwa katika ufalme wa Mungu, na Mungu mwenyewe atakutazama kwa jicho la tofauti. Mungu atakuweka katika kategori ya watu wake special, watu wake muhimu ambao anafanya nao kazi. Na hata kama kuna siri yote katika ufalme, akitaka kuirelease hiyo siri, I'm telling you, atakuja kwa wale ambao wanadili na ufalme, atakuja kwa wale ambao wanashughulika na ufalme wake, ataiachilia hiyo siri. Ni unapokaa, Biblia inatuambia katika Mathayo 11:12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, ni nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga. Lazima watu tuombee ufalme, kwa sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Unapodeal na ufalme wa Mungu, Mungu atakupa solution. Mungu ataweka uwezo mkubwa. Ndio maana nimekuambia kwamba mtu ambaye anadili na ufalme wa Mungu, huyo ni mtu hatari. Mungu ata raise a giant in you ili uweze kushughulika zaidi, ili kazi yako iwe rahisi. Atakupa nguvu spiritually nyingi kwa sababu unadili na ufalme wake. Hautakuwa sawa na mtu ambaye every time anaomba tu vitu vyake na vitu vingine, lakini ukajishughulisha moja kwa moja na ufalme, I'm telling you, Bwana atakwenda kukutendea mambo makubwa katika kiroho chako. Ninaweza nikamaliza na ushuhuda huu kwa siku ya leo. Nilishangaa wakati nimetoka na ile spirit ya maombi na kuleta ufalme wa Mungu shule nilitoka, namshukuru Mungu nikatoka nikamaliza shule nikaingia chuo kikuu. Na wakati niko chuo kikuu, Mungu akaniweka tena kwenye department ya maombi. Nikana maombi tena, ni maombi ya usiku. Mida ile ile ambayo tulikuwa tunaomba kule na mida ile ambayo tulikuwa tunaomba huku, na pale Mungu alikuwa anafanya mambo makubwa. Wakati niko pale chuo, nilikuwa napigiwa simu na watumishi wa Mungu. Wananiambia, mtumishi, tuna changamoto hii, tunataka utusaidie kwenye maombi. I was like, Bwana, mimi ni bado I'm a university student na sijui chochote kuhusu mambo ya ndoa, lakini they call me. Tunataka utuombee hii ndoa. Tunataka utuombee swala hili la uchumi halijakaa vizuri. Tunaombee. Why? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari Mungu aliweka, akainvest ndani yangu, akaweka, na kwa namna ambayo inatakiwa ifanye kazi sasa kwenye ufalme. Mungu anapoinvest kitu kwako, watu wanapokutana na changamoto, wanapokutana na matatizo 1, 2, 3, ataangalia ni nani ambaye ameinvest more kwenye kingdom. Amekupa. Unapofanya kazi kwenye kingdom, unapojitumia muda wako mwingi kuomba, kuna giant anainuka kwako, kuna mamlaka kubwa unaokuwa. Hata ukisimama kuomba, authority yako ya kuomba inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wewe uko umetoka katika kategori ya ukawaida, umeingia katika kategori ya utendakazi na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaleta vitu na wanasema, Bwana, sasa hizi issue za ndoa, Lord, how I'm going to handle them? Mimi sipo kwenye ndoa, I'm still very young. Na lakini Mungu alikuwa ananipa hekima ya ajabu ya kushauri, ya kuambia fanyeni moja, fanyeni mbili, fanyeni tatu. And I was praying for them. Na nilikuwa ninaomba na Mungu anajibu mambo makubwa. Watu wanakuja na vitu vingi ambavyo Mungu mwenyewe anawadirect kwamba you have this challenge, go, nenda kwa mtumishi wangu yule pale, I have invested this kwake, so if you go there your solution is there. Kwa hiyo nikawa ninafanya kazi ya Mungu kwa staili hiyo, na Bwana kananitumia kwa namna kubwa sana na ya ajabu, helping people ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali, helping people ambao wametekwa na shetani, kwa sababu I'm dealing with the kingdom. Tatizo lolote linalotokea kwenye kingdom, Bwana anatafuta wale ambao wamekaa katika kingdom, wanapambana kwa ajili ya kingdom. Then you're bringing solution. Kwa wakati niko mdogo sana, wakati niko binti mdogo katika chuo, Bwana alikuwa ananipa vitu vikubwa. Ndipo nikajua kwamba hapana, haiwezekani. Haiwezekani watu waje kwangu kutaka vitu ambavyo sina uwezo navyo. Hapana, lazima kuna namna Mungu aliweka uwezo wakati nikiwa ninajiweka zaidi katika ufalme, wakati ninaombea ufalme, Bwana Nguvu zaidi, akaweka uwepo wake, akaweka vitu vikubwa sana ambavyo naweza nikasema it's a big testimony. Siwezi nikasema yote, ni mengi, but kwa leo ninakutia moyo. Anza kuombea ufalme. Jiweke katika ufalme wa Mungu. Simama na watumishi wa Mungu, waombee. Ukikutana na mtumishi ana changamoto, usimseme, usimsimange, muombee. Muombee. Badala ya kumsema, badala ya kumsimanga ukapata laana, hebu muombee. Baraka yako itakuwa kubwa sana sana sana, na wewe utakuwa mtu hatari, na kwa sababu Mungu atainvest vitu kwako, kwa sababu anajua wewe unashughulika na ufalme wake. Asante sana kufuatilia kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, basi share ujumbe huu na watu wengi na Mungu akubariki. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana kupitia kuombea ufalme wako, amsha jeshi kubwa, uamsho mkubwa kuombea ufalme wako katika taifa hili na taifa na dunia nzima. Bwana, ili tukakae zaidi kuombea ufalme wako, ili tukazungumze zaidi kuhusu ufalme wako, ili tukaujenge zaidi ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.